Mtazamaji, makavazi ya kitaifa ya Nyeri ni yenye historia ndefu mno kwa kuhusishwa na kundi la MauMau ambao walishiriki vita vya kulikomboa taifa. Makavazi hayo yalianza kama mahakama ya kusikiza kesi na mizozo ya kinyumbani, washtakiwa wakipigwa faini ya mifugo na hata mali nyingine. Mwanahabari Clement Masombo amezuru makavazi hayo na sasa anaarifu zaidi.
Kaunti ya Nyeri ni moja kati ya kaunti zenye ukwasi mkubwa wa historia, hasa unapozungumza kuhusu MauMau na vita vya ukoloni. Wengi kati ya mashujaa walioshiriki kwenye vita vya ukombozi wa taifa ni wa asili ya Nyeri. Dedan Kimathi na Stanley Mathenge ni mifano tu ya mashujaa waliojitolea mhanga kupigana vita vya kulikomboa taifa na kujinyakulia uhuru. Unapozuru kaunti ya Nyeri, eneo la Rurengo, unapatana na jumba hili lililojengwa karibu karne moja iliyopita na ambalo kwa sasa linahudumu kama makavazi ya kitaifa ya Nyeri. Jumba lenyewe lilikuwa na umuhimu mkubwa miaka ya awali lilipotumika kama mahakama ya kutatua mizozo ya uhalifu na mizozo mingine ya kinyumbani. Wambui Mwangi ni mwanahistoria na msimamizi wa makavazi ya Nyeri.
It was a local native court. It was built in the year 1924 and it was opened on 1st July the year 1925. So right now the court is 99 years old. Next year will be 100 years old. The building was gazetted as a national monument in the year 2001.
Kesi zilizosikizwa na kuamuliwa hapa zilisimamiwa na wazee wa jamii ya Gikuyu walioteuliwa kwa umakini mkubwa.
The cases were supposed to be solved by, we had judges who had been appointed by the colonial administration. So the chiefs had the mandate to appoint elders of the court.
Baadhi ya kesi zilizosikizwa na kuamuliwa hapa ni pamoja na mizozo ya mipaka ya ardhi, mizozo ya nyumbani na kesi za uhalifu kama vile mauaji na wizi. Washtakiwa walitozwa faini ya mifugo na mali kulingana na uzito wa kesi iliyowasilishwa mbele ya baraza la wazee.
It was a native court. By the word, going by the word native, it was supposed to cater for cases, both criminal and civil cases that were from the surrounding area.
Kati ya kesi zote zilizosikizwa na kuamuliwa hapa ni moja tu iliyovutia wengi, kesi ya David Kariuki Gikonyo. Gikonyo alishtakiwa kwa kosa la kutunga mimba wanawake 9 kwa wakati mmoja, na alipofikishwa mbele ya wazee mahakamani alikiri makosa yake.
The most interesting case that was here in the history of this court was one by the name Gikonyo. Can't say it was dating, but perhaps he had interacted with about 9 girls, and coincidentally, all of them became pregnant.
Kwa sasa mahakama hii ya wakoloni ni makavazi ya Nyeri ambayo imesalia kuwa kivutio cha wengi, hasa wasomi wanaofanya utafiti kuhusu historia ya Kenya, na itaadhimisha karne moja tangu ilipojengwa mwaka 1924.
We can't mention MauMau without mentioning Nyeri County. It has the history of the MauMau and some of the weapons that were used by the MauMau and the colonial government during the MauMau regime.
Miongo kadhaa iliyopita, David Kariuki Gikonyo alipatikana na hatia ya kuwatunga mimba wanawake 9 kwa wakati mmoja. Mahakama hii ya wakoloni ambayo sasa ni makavazi ya Nyeri ilimpiga faini na kumwamuru kushughulikia maslahi yao wote pamoja na wanao. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nyeri kuhusiana na historia ya makavazi yale ya Nyeri basi inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa hizi, nasema shukran za dhati kwa kutazama. Taarifa zaidi ni kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.